Ijumaa ni siku nzuri na siku tukufu, na imekuja zile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia maswahaba, mtu akaoga vizuri siku ya Ijumaa, man iktasala fi yaum aljumua faktasala, mtu akaoga siku ya Ijumaa tena akaoga vizuri, kama ogo vile ogo la wajibu, akafanya ogo la janaba na ogo mengineyo, halafu kisha na maana ni akajimu akatoka nyumbani kwake akaelekea msikitini, alafu ikatajwa wala sipande kipando chochote, yaani sipande baskeli wala sipande pikipiki wala sipande gari. Alafu akafika msikitini akawa safu za mbele. Baada ya kukaa safu za mbele, kisha akafanyaje? Wanasema fastama walam yalhu, akasikiliza wala kufanya mchezo, akasikiliza na kutuba, akawa karibu na imamu, yani safu za mbele, akasikiliza wala afanya mchezo. Fanya mchezo ikawa wewe na maana muda ya kutuba ikawa mwingine akasikia meseji kwenye simu yake atakaijibu, au kuna rafiki yake pia amefanya hivi, au sogea vizuri, ile kaa vizuri. Anasema baada ya katibu kupanda juu, mtu baada ya kuwa anazungumza, alafu Mungu akasogea mbele au nipishe njia, akawa anapenua watu au anasogea nyuma, ile asema ni sehemu katika mchezo, au akajibu meseji hiyo kwenye simu yake akanajibu, wanasema pia ni sehemu katika mchezo. Na katika riwaya nyingine amesema na mwenye kwenye mchezo hana Ijumaa, yaani akicheza na maana staili kama hiyo na mfano mwingineo, basi huyo Ijumaa hana. Sasa hizi ni hadithi hii yeye alielezea hivi, yeye kaelezea akawa mbele akasikiliza, hajafanya mchezo, hajafanya labu. Basi kila hatua moja ile aliyopiga, maana anakuja msikitini anaandikiwa ujira, ujira huo kama ujira wa mwaka mzima, kila hatua moja anaipiga. Kwa mfano toka hatua moja hatua nyingine, kila hatua moja ukiipiga unaandikiwa ujira mwaka mzima. Katika ujira huo mwaka mzima, kama vile umefunga mchana wake na msimamo usiku wake, kama vile ulisema mwezi wa Ramadhani, kama mwaka mzima rawi ya Ramadhani tu, watu mchana wanafunga na usiku wanasimama watu yaani ya tarawih. Kwa hiyo haujalia hata siku moja na hujaacha kufunga mwaka mzima hata siku moja. Unaambiwa ujira huu anaupata yule ambaye aliyeoga, ataupata ujira huu yule ambaye alitoka mapema nyumbani kwake kuja msikitini, ataupata ujira huu yule ambaye amekuja kwa miguu na si kupanda kipando, ataupata ujira huu ambaye yule ambaye akasikia akawa mstari wa mbele na akasikiliza hotuba wala hajafanya mchezo. Ina maana ikatoka sifa moja, nasema ujira utapungua. Kila sifa moja ina maana itaupungua. Ina maana wewe hujaoga, ulikuwa na resi nyingi, ukaja msikitini, ujira utapungua, hautapata tena ule mwaka mzima. Aya, umekuja moja upande umechelewa, lakini vitu vingine umetimiza, ujira utapungua. Aya, ulikuja labda kwa kipando, hujakuja kwa miguu, ujira utapungua. Aya, umekuja msikitini, pengine uliongea, utakatifu upo juu, ujira utapungua. Kwa hiyo kila zile sifa hizo zilizotajwa zisikosekane kwa huyo muumini, na sisi twaweza sifa hizo, tunaweza vizuri. Mtu tunaweza kuoga asubuhi mapema, tunaweza na maana kuja mapema msikitini, na tunaweza kukaa safu za mbele, na tukaweza kusikiliza pasi na kufanya mchezo. Na ujira huo, kama wewe kama ni kweli una uchungu wa akhera na kupata ujira, sidhani kama ujira kama huu wewe utakuwa unauzembea kiasi ambacho maana ikawa kila Ijumaa wewe unachelewa, kila Ijumaa labda wewe uko hivi, kila Ijumaa wewe uogi, hata kila Ijumaa wewe ukija na maana safu ya nyuma, kila Ijumaa wewe na maana ukija huko pia bado mchezo mwingi. Hizi zote hizi ujira kama huu utakuwa mtu unampita kwa uzembe, wengine aliwahi mapema alioga, lakini atapitwa kwa kitu kingine. Unaweza kufika mapema msikitini. Kuna tabia kwa misikiti ile mikubwa mikubwa, hata watu wengi wanafunzi kwa wanafunzi wa bodi, anafika mapema lakini akai mstari mbele kule mstari wa nyuma, na maana yeye mbele hataki. Sasa kumbe ujira na ukosa pengine vitu vingine vikatimiza, lakini kuto kukaa kwake mbele akakaa kule nyuma akajenga nyuma, kuna ujira ambao unapunguza. Uliwahi na kuna stahili kupata ujira huo, lakini ukajizungusha ukakaa huko Nyuma, ujira unakuwa unapungua. Kwa hiyo sisi tujitahidini muda wa kuwa tunajinasibisha na wema waliotangulia, basi tupate katika njia zao na tujitahidi katika siku ya Ijumaa tuwe tuitie kwenye thamani kama vile wakiitia wao maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kuwa na uyakini yale maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kweli na yeye atamki kwa matamanio, isipokuwa ni wahai kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa kama hivi, yeye utapiga hatua nyingi sana. Lakini endapo kama mtu amesikia alafu utaratibu wake vile vile, sasa mna faida yoyote wala mna faida yoyote kusoma, itakuwa mna faida yoyote wala mna faida yoyote kuja darasani. Endapo kama umejua alafu hamna utendaji. Kwa hiyo ikana baada vile kujua, sisi tuingie kwenye amali, alilmu bil amal, kama thamaratul ilmi bil amal, matunda ya ilmu yapatikana kwa amali. Ikawa umejua tu alafu sema najua hilo, lakini basi najua sana, hii haisaidii kitu kama matendo hamna. Wote jitahidi, na maana hizi hadithi ziwe zinatusukuma katika kufanya matendo, na pale ukiona kuna ujira mkubwa, basi wewe shindana. Kwa mwenzako anazembea, wewe usizembee. Yesu anazembea, wewe kuna kazembea kashiba, yeye pengine matendo yake na anajiaminisha ya matendo mazuri au ana amali nyingi njema. Sasa wewe unapojiona ukuje ujipigie tathmini, je, matendo mimi nayo? Sasa kama huna, kwa nini usifanye jitihada ya aina hizo ukapata Ijumaa, hata Ijumaa nayo wakawa wewe umeshughulishwa hata Ijumaa siku zote, Ijumaa zote, na maana yeye mwaka mzima hujawahi. Kwa hiyo kidogo tutizame nafsi zetu, kwa sababu nafsi zenyewe hazina uwezo wa kuamrisha, na maana kufanya mema, na hamna mtu atakayekuja aje kukwambia bwana jua anakuhimiza kwa ajili ya nafsi yako. Yaani mtu huyo mahali wachache sana anakwambia kuna jambo mazuri ili unufaike wewe, yaani hamna mtu anakwambia. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa kwamba watakwambia uharibikiwe yacheke na maana, yaani sio majambo ya dunia, tunataka mambo ya akhera. Kama mambo ya dunia, ikiwa mambo ya dunia tu haya, mtu anakuombea fanyeje, yaani ufeli katika maisha ya maana, yaani moyo wote kama vipi daraja moja ambayo hadi haieleweki, kama kula ujulikani kuna kula wapi, yaani watu ndio hivyo. Ukiona mambo wazi vipo katika mambo ya huko, haiwezi kukwambia hata siku moja, yaani kukwambia shauri lako mwenyewe. Kwa hiyo ile shauri lako mwenyewe nakuacha tu, kama naharibikiwa napotea na kuacha tu. Kwa hiyo tujitahidi sisi wenyewe, hakuna mtu ambaye anakuja kutuzindua au akaja na kupelekeni au anakuja kupa hela kwa ajili ya mali zako. Hamna mtu kama huyo. Kwa hiyo mwenyewe ujue tu kama hili jambo zuri la kulifanya. Na Ijumaa zina fursa nyingi tu, onekana mtu ajitahidi, maana afike mapema. Kuna msala kusoma katika sunna za Ijumaa, kufika mapema kukithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia usiku huu na ule mchana wake, yaani wakithirisha kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia katika sunna zimefika zimekuja watu Ijumaa wajitahidi na maana kuvaa mavazi yaliyokuwa mazuri, kama inawezekana mtu anaye aweke special mavazi meupe quality, kama kanzu nyeupe pe weka siku ya Ijumaa, kama nacho kilemba cheupe pe wewe yale mavazi meupe kama unaye basi yaweke kwa ajili ya Ijumaa tu, yaani na au nunua kanzu kama uwezo unao, kanzu nyeupe kwa ajili ya Ijumaa kama tatu au nne, wewe nunua kwa ajili ya Ijumaa. Alafu zile kanzu nyingine za rangi kwa muda mwingine, kwa sababu katika sunna pia siku ya Ijumaa kuvaa mavazi meupe. Si haramu kuvaa mavazi yenye rangi, ila utakosa zile fadhila ambazo za kuvaa nguo nyeupe. Pia katika sunna, yaani kwamba sala usafi mwenyewe pia katika mambo ya usafi, kukata kucha, kuengua, kutoa masharubu, kutoa manywele ya yaani ya nane nane pamoja na makwapani, zote hizo ni katika sunna. Na imekuja hadithi au athari Mtume sallallahu alaihi wasallam akielezea mtu hajafanya yaani usafi, yaani takriban siku 40 nzima, yaani hajanyoa nywele za huku wala sehemu nyingine wala yakata kucha. Laisa minna, huyo si katika sisi, maana si katika mwenendo wa Waislamu. Waislamu wengi mwenendo huo mwenendo na maana wa watu wengine Mayahudi na mfano watu wengine. Kwa hiyo Uislamu atakana apatilize masala ya usafi mwenyewe, kama kila wiki, kama kila isizidi kama wiki mbili, sio mwezi mzima, na maana wewe usafi hamna au ajabu ajabu eleweki. Wengine wanaweza kanika kaonekana mtanashati, Lakini upande wa ndani hamna kitu. Kwa mwenyewe utakao wewe unajijua mwenyewe uko vipi. Kwa hiyo usafi ni kitu cha muhimu siku ya Ijumaa, na Ijumaa imekuwa ni sunna, vitu kama hivyo vimetajwa, lakini katika vitu vya muhimu watu wafike mapema. Kufika mapema kuna mambo mengi, kuleta tasbihi, kuleta askari, kuleta istighfar, yaani zote zinapatikana katika siku ya Ijumaa. Soma sura al-Kahfi, wewe utasoma ita hiyo yote imethibiti na maana katika upande wa Ijumaa. Nao wale ambao watashindwa na maana, basi kuna muda wa kusoma Qur'ani, leta askari, leta askari hizi zote hizi al-masura. Alafu wewe baada hapo ukimaliza sasa shika masahafu, soma sura al-Kahfi au soma sura yote ambayo wewe unaiweza na maana katika Qur'ani, utakuwa umevuna ujira mkubwa. Alafu baada ya hapo aya zinaendelea, fa idha qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, yani mnaambiwa ukimaliza Ijumaa haina haja tena kujizongazonga, rudini tena, ili kwa Ijumaa tu, Ijumaa kishapita, fantashiru fil ardi, lazima haya nendeni na maana tawanyikeni katika ardhi, wabtagu min fadlillah, mkatafute fadhila za Allah, yani riziki zenu, mwenye sehemu yake, mwenye elimu yake, mwenye biashara yake. Haya, baada ya Ijumaa wewe inaendelea kulenga, wewe nenda kwenye ofisi yako kafanye, lakini baada ya hapo, yani kipindi cha Ijumaa heshimu kama Ijumaa. Kwa hiyo isifikie mara wakati kwamba sisi tumeshughulisha kiasi ambacho hata Ijumaa sisi hatuwahi, Ijumaa sisi za mahali ya made, au Ijumaa sisi hatupati muda kusoma Qur'ani, Ijumaa hatupati na maana kuleta askari, Ijumaa hatupati kuna yani kumswalia Mtume. Itakuwa ni hasara juu yetu, ni hasara juu yetu, na hasara kubwa itakuwa inafikia mtu ambaye baada ya kujua kisha asifanyie kazi. Yaani ni hasara kubwa kabisa. Kwa hiyo tujitahidini, yaani sisi ndio tuwe mifano, alafu wale wengine hao basi wale wasiosoma au nini wawe wanakuiga kutoka kwako wewe, lakini isifikie wakati kwamba wewe unaonekana kwamba una daraja fulani au muonekano wa Kiislamu, lakini wewe ndio mchelewaji wa kwanza maana siku ya Ijumaa. Sidhani kama atakuwa umetendea haki. Kwa hiyo tujitahidini na maana kila mmoja hapa afikishie mwenzake, ili tuthamini Ijumaa ni kitu mali sana, tofauti na vile ambavyo sisi tunafanyaje tunavyofikiria. Ijumaa ni kitu kizuri na fadhila kubwa, na huenda ikatokea kiama. Ikitokea kiama unafanya nini? Kwa hiyo umechelewa Ijumaa yenyewe, alafu kiama ikatokea kikasimama. Sasa wewe unaanza wapi? Kwa sababu wao sababu akijiteo, kwa sababu tumekawaambia mimi nimezaliwa hivi, Adamu amezaliwa siku ya Ijumaa na hivi, akataja mambo mengi, na kiama sema kitakiama Ijumaa. Sasa Ijumaa yenyewe umechelewa, sasa tujalie kimesimama sasa, alafu wewe sema tendo moja au hauna istighfar hujafanya, wewe kama ndio hasara zaidi. Watujitahidi na maana kuzikumbusha nafsi zetu. Nafsi japokuwa sipendi na maana mambo hayo kwa msikitini, lakini hivyo tuzilazimishe kwa mbinde hivyo hivyo, pambana nafsi yako hadi ielewe na maana kwamba hii haki ifuate na hii sio haki, yeye iache. Kwa muda na matamanio na maana yawe nyuma, baada ya muongozo na maana ima Qur'ani au hadithi au kauli za wanachuoni, hapo matamanio yaliyo. Kwa ukapata matamanio yako itakwambia kweli, muda bado bwana, mbona bado? Ukuta sababu ya kusahau na saa 7 kasoro. Sasa kasoro unaenda kukimbizana sasa. Mwingine kwa hujaoga, sasa unaenda kukimbizana kupiga na huku pia umechelewa. Unakuta vitu vingi umekula hasara. Kwa hiyo kila mmoja mwenyewe aipatilize nafsi yake, na tushikane mikono. Wakati mwingine tunapotoka Ijumaa, pengine mwenzako kazubazubaa, mkumbushe bwana, msikitini, twende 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 twende. Watu wanafanya maswala. Fanya hivi na maana katika sehemu ya mbali. Lakini tumwacha ile lake ile tabia yake kujichelewesha. Wakati mwingine watakuwa wengine wabustiliwe, yani wao wapate kubustiwa ndio wanafika mapema. Hivi hivi afiki mapema. Na ujira utapata. Hivyo hivyo na maana ujira wewe ufanyaje? Utaupata. Kwa hiyo jitahidini katika hilo, ili tupate hizo fadhila ambazo za Ijumaa. Ijumaa imeshaingia hii.